Kwanza kuna vitu viwili wanamaanisha. Cha kwanza wanamaanisha kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs hawaoni mchezaji ambaye ana uwezo kama Stephane Aziz. Kwa hiyo Stephane Aziz wakimpata basi atawasaidia. Huo ni ujumbe wa kwanza. Kwa hiyo ujumbe wa pili wanathibitisha kwamba kwa sasa kweli Stephane Aziz Ki yupo kwenye level za juu kabisa barani Afrika, hoja performance. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo wao wanamaanisha. Lakini tuangalie uwezekano wa wao mawazo yao kuyaweka kwenye tathmini ya kuyachakata, si ndio? Unajua jana wakati mechi imemalizika, kocha wa Yanga Miguel Gamondi alisema, amini wakati inaelekea kuanza, alisema alipata ofa kutoka klabu nyingine Afrika hapa, ofa nzuri kifedha, lakini aliona hawezi kukuta wachezaji bora kama alionao Yanga. Akiangalia Yanga wanavyojituma na rani yao kwenye michuano ya Afrika, amesema ni bora asalie Yanga kuliko kwenda huko. Sasa hiki hiki alichokisema kocha Miguel Gamondi ndio hiki hiki nakiona Aziz Ki huenda atakitumia. Amini alikitumia kwenye kuongeza kandarasi yake Yanga. Kwamba kwa sasa Yanga level iliyofika ni kubwa sana performance wise kuliko Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tena mchezaji kutoka Yanga kwenda Kaizer Chiefs kwa hoja tu ya fedha peke yake inaweza isiwe hoja kubwa unless hizo fedha ziwe nyingi zimekithiri.
Okay.
Kwa hiyo yeye akiangalia project ya Yanga akiiweka mzani na Kaizer Chiefs, ni wazi kwamba Yanga sasa hivi wako vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo sio rahisi kwenda Kaizer Chiefs. Kwa hiyo wakati mwingine it's not about the money, ni kuangalia wewe mchezaji una explore vipi kwenye timu ulikuwepo, ufalme wako ukoje, project ya hiyo timu inaweza kukusaidia kufikia malengo, na hapo hapo unaangalia maslahi. Kwa hiyo hivi vyote Yanga anavipata. Kwa hiyo niseme tu mashabiki wa Kaizer Chiefs na heshima mawazo yao, lakini kiutendaji naona ni ngumu sana wao kumpata Aziz kwa sasa.
Sawa, Zuberi George, ukiwasikiliza kwa makini mashabiki wa Kaizer Chiefs huenda wakawa wanapingana au wanaenda tofauti na fikra nyingi za Watanzania. Kwa kauli yao wanasema Young Africans inacheza kama inataka ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Maana yake kwamba kumbe hata ukiisogeza kwenye ligi kuu ya South Africa huende kapambana pale juu kwenye kuwania ubingwa, lakini licha ya mashabiki wengi Tanzania hatuamini hilo, kama Young Africans akishiriki ligi ya South Africa anaweza akawasumbua kwenye kutaka ubingwa.
Wanayo kusudi mashabiki wa Kaizer Chiefs kwa Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga ni kama dereva wa punda, yani anakuvua toroli anakuvisha soji, upati nafuu, unakabwa vizuri, unashambuliwa vizuri, kwa unaona muda wote wanachezesha timu kwa shinikizo, wanasema pressing, wanasema collective pressing, yani kwa side to side, deep to side, watu wanakufanyia pressing maeneo yote, na huwezi kujua nani mchezaji bora sana kwenye timu, isipokuwa unaweza kumuona mchezaji wa ziada kwenye timu. Ndio kitu ambacho anakionyesha Aziz Ki, ni ujumla wa timu yao inavyocheza. Tazama lile goli ambalo wanalifunga, lile goli la mlinzi ule wa Kaizer Chiefs ambaye alifanya makosa. Ilikuwa ni pressing ya daraja ya juu sana. Kwa hivyo hao mashabiki wa Kaizer Chiefs na hiki wanachokieleza, sababu ziko bayana kwamba unaona timu inavyocheza, muunganiko wake, nidhamu yake, huwezi kuona makosa ya jumla ya mtu mmoja mmoja yakaigharimu timu. Maana yake ni timu ambayo muda wote watu wanacheza kwa ushirikiano wa kiwango cha juu. Sasa hakuna mtu ambaye hapendi kuona timu inayocheza vizuri. Hakuna mtu hapendi kuona timu bora. Hakuna mtu hapendi kuona timu inayopata matokeo bila kufanya makosa. Na ukiangalia huwezi kuona wanacheza predictable football, kwamba timu inacheza lakini kuna maeneo hayako sawa sawa. Ndio sawa ambavyo tuliwaona Kaizer Chiefs jana. Timu inacheza lakini predictable football. Unaona kabisa hii ni timu ambayo inacheza lakini bado kuna makosa mengi yanaathiriwa na quality ya wachezaji. Wakati mwingine pengine unaweza kusema watu ndio wameanza kukutana pamoja, lakini bado huwezi kulinganisha na Yanga. Ukiangalia jana, nitoka kusema hapo kwamba kuna baadhi ya wachezaji ndio wapya katika kikosi chao, lakini wao wanakuja kama walikuwepo tangu mwaka juzi. Maana yake ni kwamba wanapata watu sahihi kuongezea nguvu pale ambapo sehemu walihitaji nguvu. Kwa hivyo wako sahihi. Hawa wanakuvua toroli, wanakuvisha soji, yani hakuna nafuu.
Sawa, kiungo mkongwe, ukitazama Yanga ambao wamecheza hizi mechi tatu sasa na wamemaliza pre-season, kwa sababu baada ya hapo wiki ya mwananchi siku yao, lakini pia wanakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Wameenea kila idara kianzia kwa Diarra mpaka wanapomalizika hapo 11, lakini hata wale ambao wanaingia Yanga imekamilika.